Bana, tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Be free kuweka tangazo lako popote pale ambapo unaona linafaa katika ENEWZ kabla au baada ya hizi story kubwa kutoka Tanzania, kutoka kwenye dunia au ulimwengu wa burudani Tanzania. Kesi inayomkabili Lulu Elizabeth Michael ya mauaji bila kukusudia inaendelea leo. Of course, jana mahakama ilisikiliza ushahidi kutoka pande zote mbili na jaji alisema kwamba baraza la mahakama litakaa chini mwana bana na kujadili kujua kwamba Lulu ana hatia kwenye kesi hii.
Alhamisi Oktoba 26 mwaka 2017, ikiwa ni siku ya sita mfululizo ya Lulu kutinga mahakamani kwa kesi inayomkabili ya kuua bila ya kukusudia. Hatimaye tamko la wazee ama washauri watatu wa mahakama kuu limetoka leo, tamko lililomtia Lulu hatiani kuwa ni kweli Lulu aliua bila ya kukusudia. Tamko hilo ambalo ni mwiba mchungu kwa Lulu na wapenzi wake limetoka leo Alhamisi Oktoba 26 mwaka 2017 baada ya upande wa jamhuri na upande wa utetezi kukamilisha ushahidi wao. Lulu ambaye kwa sasa yupo nje kwa dhamana anakabiliwa na kesi ya kumuua aliyekuwa mwigizaji wa filamu maarufu Steven Kanumba bila ya kukusudia. Lulu anadaiwa kutenda kosa hilo April 7 mwaka 2012 nyumbani kwa marehemu Steven Kanumba, Sinza Vatican, jijini Dar es Salaam. Ama baada ya tamko hilo la washauri wa mahakama, jaji wa mahakama kuu Sam Rumanyika amesema kuwa hukumu ya kesi hiyo itatolewa Novemba 13 mwezi ujao. Ni masaa 432 tu ya siku 18 ambayo tutayahesabu kwa pamoja tukisubiri kujua nyundo ya Judge Sam Rumanyika itasema nini kuhusu Lulu Elizabeth Michael. EastAfricaTV, ENEWZ, Jamal.